Usafiri katikati ya maji unaonekana kuwa usafiri mgumu katika baadhi ya maeneo nchini Tanzania. Usafiri huu unaotumika na watu wa rika zote unaonekana kuwa na changamoto zaidi kwa wazee. Usafiri wa maji kwa kutumia mtumbwi au ngalawa unahitaji mtumiaji awe mjuzi wa kuogelea. Ninakutana na mzee Hosea, mzaliwa wa kisiwa cha Ukara wilayani Ukerewe, ananiambia hali ilivyokuwa huko zamani katika miaka 1960.
Zamani kabla ya ujaja usafiri wa hivi vyombo vya wazungu hivi, tulikuwa tunasafiri kwenda Bugorora kwa njia ya mitumbwi ya matanga zamani kwenye mwaka 1960 hivyo mpaka mwaka 1964 ilikuwa tunasafiri kwa matanga. Sasa wakati Nyerere alipokuja Ukara kwenye mwaka 1974 akatuahidi kutuletea usafiri, akatutengenezea boti moja inaitwa MV Ukara.
Baada ya miaka mingi ya usafiri wa kutumia mitumbwi, usafiri wa boti, vivuko na meli ukaanza katika ziwa Victoria nchini Tanzania. Lakini licha ya usafiri huu bado kumekuwa na msongamano wa abiria, jambo linaloumiza zaidi wazee. Mwana Riri Mwanga ni ajuza wa miaka 79, mkazi wa Bwisa kisiwani Ukara, anasema usafiri wa majini umekuwa na changamoto kubwa kwao, ambapo kama wazee wamekuwa wakilipigia kelele jambo hilo pasi na msaada wowote.
Watu tumekuwa wengi, chombo kikawa kidogo. Sasa tukaona ni lazima tufanyeje, tulalamike, jamani, serikali tuangalie, kwa sababu chombo ni kidogo, watu ni wengi.
Kadhia ya usafiri wa majini imeacha kumbukumbu zisizofutika katika vichwa vya wazee hawa. Mbali na ajali mbaya ya MV Nyerere iliyotokea majuma mawili iliyopita na kusababisha vifo vya mamia wakazi wa kisiwa cha Ukara, Mzee Hosea bado na kumbukumbu ya siku zilizopita ambayo kivuko kingine cha MV Ukara kilikwama katikati ya ziwa Victoria walipokuwa wakitoka katika eneo la Bugorora.
Ilitokea siku moja kipindi MV Nyerere hii MV Nyerere, yani MV Ukara ilikwama ziwani Victoria. Na ilipokwama wakaamrisha mainjini wakaenda kuokoa watu, wakaikokota wakaleta hapa nchi kavu.
Usafiri huu ambao wakati mwingine hufanya nguvu itumike kupata nafasi unamfanya Mzee Hosea kuiomba serikali iangalie nafasi ya kutengenezewa kivuko kikubwa katika eneo la Ukara.
Tunaomba serikali tutengenezee meli kubwa tu kama Nyehunge. Lakini wapange watu kabisa, wasimamie watu wasi wanajaza kama ilivyokuwa. Watu wanakaa kwenye sitting kwa nafasi yake, sio kurundika watu kama dagaa.
Kwa niaba ya Deutsche Welle, mimi ni Dotto Bulendu kutoka Mwanza, Tanzania.